Taarifa ambazo zinazungumzwa ambazo bado hazijawa rasmi, lakini taarifa ambazo zipo zinazungumzwa za chini chini kuhusiana na kocha mkuu wa klabu ya soka ya Young Africans, naizungumzia Yanga, Mwinyi Zahera, ambaye huenda akaondoka ama kaisha zake kwenye kikosi hicho na akaja kocha mwingine ambaye atakuwa anakifundisha kikosi hicho. Taarifa hizi ambazo ni vitu ambavyo vinazungumzwa na tumepenyezewa hapa, takufahamisha kivipi ama ni jambo gani ambalo linaendelea. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu, basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu kila ambacho kinaendelea. Kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yeyote wa karibu yako bwana, ni ruksa, kwa sababu unamfanya na yeye anaweza kufahamu taarifa mbalimbali za hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Voice Kitaa TV na taarifa kuhusiana na kocha mkuu wa Young Africans, naizungumzia Yanga, Mkongomani Mwinyi Zahera, ambaye vitu ambavyo vinazungumzwa ni kwamba inasemekana kwamba mabosi ama baadhi ya watu hawaridhishwi na mwenendo wa kocha huyo. Imeelezwa kwamba kocha huyo mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera yeye mwenyewe kwa taarifa ambazo zinazungumzwa bado hajathibitisha na amekuwa akikanusha ama amezikanusha taarifa hizo ambazo zinasambaa mitandaoni kuwa anataka kuweza kufutwa ama kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga, kwa maana ya kwamba kuachia kibarua na kuendelea kunoa timu nyingine ama kuweza kusaka kibarua sehemu nyingine. Zahera ambaye kwa hivi sasa yupo na kikosi cha Young Africans ambacho kiko pale nchini Botswana, hivyo ambavyo tunazungumza kwa ajili ya kuweza kucheza ama kujiandaa na mechi ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Township Rollers ya nchini Botswana. Anasema kuwa hakuna ukweli wowote uliopo dhidi ya taarifa hizo ambazo zimekuwa zikielezwa ama taarifa ambazo zinaelezwa. Hivi karibuni kumekuwa na kuelezwa kwa taarifa ambazo zinamhusu Mwinyi Zahera kwamba hana maelewano mazuri na baadhi ya mabosi wake ama baadhi ya viongozi ndani ya Yanga. Lakini pia wakati huo huo baadhi ya mashabiki na wadau wa Yanga wamesema kwamba wanasema kwamba hawamthamini tena ama wamekuwa hawana tena imani na kocha Mwinyi Zahera ambaye ni raia kutokea pale nchini DR Congo, ambaye amehusishwa sana ama taarifa hizi zimekuwa zikizungumzwa sana kwamba ataondoka ndani ya Yanga kutokana na ile ambacho kinadaiwa kwamba ni mipango ama mpango wa kuweza kuajiri ama kuweza kumleta kocha mwingine mpya ambaye atachukua nafasi ya Mwinyi Zahera. Kwa hiyo Zahera mwenyewe ameendelea kukanusha taarifa hizi kwa mujibu ambavyo tumeweza kupenyezewa kuhusiana na yeye kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho cha Yanga, na taarifa ambazo pia zinaeleza, inadaiwa kwamba baadhi ya mabosi wamekuwa hawaridhishwi na mwenendo wa kikosi ambacho kinachezeshwa ama kinachofanya, kwa maana kwamba matokeo pengine ambayo kikosi hicho kimekuwa kikiyapata. Kwa hiyo kumekuwa na baadhi ya vitu ambavyo vinazungumzwa vikimhusisha kocha huyo kuweza kuondoka ama kuweza kufutwa kibarua ndani ya kikosi cha Young Africans. Kama una kumbukumbu vizuri, niliwahi kukwambia kwamba msimu huu wa 2019 2020 inawezekana ukawa ni msimu mgumu sana kwa kocha mkuu Mwinyi Zahera. Ugumu wake ni kwamba anahitaji kuweza kuwapa kile ambacho Young Africans wanakihitaji, kwa maana ya kwamba kama ni kuweza kutoa taji la ubingwa wa ligi kuu basi waweze kutoa, lakini pia waweze kutoa baadhi ya vikombe vingine ambavyo timu hiyo itakuwa ikishiriki. Na hii ni kwa sababu tu kwamba tangu amekuja hajaiwezesha klabu hiyo ama timu hiyo kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu, na ni kwa sababu aliichukua timu mikononi mwa mtu ama aliichukua timu ikiwa iko njiani ambako ligi ilikuwa tayari imekwisha kuanza. Kwa hiyo bado ana deni ama ana deni kubwa la kuweza kuhakikisha kwamba anawaridhisha mashabiki na wapenzi wa kikosi cha Young Africans. Lisemwalo lipo, na kama halipo basi ujue kwamba linakuja. Voice Kitaa TV itakuwa ya kwanza kabisa kuweza kukuripotia ama kuweza kukupa ripoti kuhusiana na kocha huyu endapo atakuwa Ameweza kuajiriwa kocha mwingine ama atakuwa ameweza kuletwa mwalimu mwingine kwa ajili ya kuweza kukifundisha ama kuweza kukinoa kikosi cha Young Africans. Wanajangwani na wenyewe waga hawana uvumilivu kabisa. Una maoni au una chochote ambacho ungependa kuweza kukiandika, basi andika, alafu mimi nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kutuandikia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Kwa kuendelea kupata taarifa hizi, jiunge tu kwa kusubscribe, na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Asante na heshima kwa wewe ambaye umeendelea kuniamini na kunifuatilia. Wanayanga wenyewe wanasema kwamba Yanga ni timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi. Wakati mwema.